Kama wewe ni nabii, hata kama wewe ni mtume, hata kama wewe ni bishop, hata kama wewe ni archbishop, hata wewe umejiwekea majina kubwa, lakini kuna dhambi ambayo ukiwe na ukifanya Bwana Yesu ama Mungu hawezi kukusamehe.
Acha wakupige mawe,
Hao ni wanadamu,
acha wakuseme sana,
hao ni wanadamu,
kesho yako inakuja.
hao ni wanadamu.
Watazamaji wapendwa, watakatifu wote, na wasalimia katika jina la Yesu. Kwa majina ni mtumishi wenu Moses Wekesa. Zaidi ya yote nimesimama mbele yenu kwa ajili ya neno la Kristo Yesu ambalo lina uzima na kibali katika maishani mwetu. Sasa kama kawaida, nawasalimia wote ambao wanamjua Yesu Kristo ya kwamba ni mwokozi wa maisha yetu ama ni mwokozi wa maisha yao. Nataka kuongea na mataifa yote, mataifa ya Kenya, taifa la Kenya, taifa la Tanzania, taifa la Kenya na taifa ambayo na la Uganda pia, pamoja na mataifa mengine, pamoja na watu ambao wako katika nchi ya Kenya wako mbalimbali. Siku ya leo nataka nisimame mbele yenu niwaletee habari njema. Siku ya leo neno la letu litakuwa ni dhambi gani ambayo unaweza kukosa kusamehewa katika machoni pa Mwenyezi Mungu. Maana kuna dhambi ambayo mwanadamu unaweza kuoza na unaweza tenda kosa lakini ukakosa kusamehewa. Sasa siku ya leo nataka tuinione ya kwamba ni dhambi gani ambayo inaweza sababisha hata nawe, hata kama unahubiri habari njema, hata nataka siku ya leo tuone hiyo dhambi ni dhambi ngapi, ama ni dhambi aina gani ambayo Mungu hawezi kukusamea katika ndani ya moyo wako, dhambi ambayo ni sito machoni pa Mungu. Lakini tunaposoma Biblia, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mwingi wa rehema, Mungu ni mwingi ambaye anasameha kila dhambi, Mungu wetu anasameha kila uovu, Mungu wetu anasamea kila dhambi. Lakini Baba, siku ya leo nataka niseme ya kwamba kuna challenges katika hii Biblia. Kama unaye Roho Mtakatifu, siku ya leo naomba ya kwamba, najua ya kwamba ninaongea na maprofesio na naongea na watu ambao wamesoma sana Biblia, lakini nataka tuone ya kwamba kuna dhambi gani ambayo huwezi samehewa katika machoni pa Mungu. Ni dhambi gani ambayo Mungu hawezi kukusamea? Ni dhambi gani ambayo unaweza kosa katika ufalme wa Mungu? Msomaji, soma kitabu cha Mathayo 12 12 na mstari mdogo wa 31, tuone Bwana anasema nini.
Maandiko yanasema, kwa sababu hiyo nawaambia,
Yes. Kwa sababu hiyo Bwana anatuambia
kila dhambi na kila neno la kufuru
na kila dhambi na kila neno la kukufuru
watasamea wanadamu,
utasamehewa mwanadamu, ama tutasamehewa katika wanadamu,
ila kwa kumfukuru Roho hawatasamehewa.
kila bila ama ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hauwezi ama hautasamehewa machoni pa Mungu.
Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu
Naye yoyote atakayepinga Yesu Kristo, atakayepinga sauti ya Mungu, atakayepinga mwana wa Adamu, yeye hatasamehewa.
atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu atasamehewa katika ulimwengu wa sasa.
Bali yeye atakayenena neno la makufuru mbele ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika wingu ambayo tunatarajia sisi tutakayeingia. Mungu akubariki. Hapa neno la Mungu linasema ya kwamba kila mtu atakayenenea mwana wa Adamu tambi ama neno lolote ama jambo lolote, huyu mtu atasamehewa machoni pa Mungu, huyu mtu atasamehewa katika hii dunia. Lakini kuna dhambi ambayo utakayofanya, dhambi naweza kusamea, naweza kutembea, naweza kunena neno lililo kinyume juu ya ndugu yangu, naweza kunena juu kinyume katika ndani ya Kristo Yesu, nikamkufuru, nikamuongelea yote kama dini zingine, kama watu wengine hawawezi kumpinga, wanampinga Yesu. Lakini kuna dhambi ambayo ni moja.
Ambaye mwanadamu akifanya hatasamehewa. Dhambi la kumkufuru Roho Mtakatifu inaonyesha kwamba hautasamehewa katika ufalme ambaye unayokuja. Maana kuonyesha kwamba haijalishi chini ya mbingu tunayoishi hivi hautasamehewa, lakini Baba hata mpaka katika ufalme wa Mungu hauwezi samehewa kosa ulilo kosa kumkufuru Roho Mtakatifu, hauwezi kusamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo tumeona tayari ni dhambi ya kwanza. Lakini sisi watakatifu wa sasa tunajifariji katika mambo yasiyoonekana. Tunajifariji katika mambo ambayo hayana msaada. Tunajifariji katika mambo ambayo hatutalipwa na jambo lolote. Lakini hapa neno la Mungu limesema ya kwamba katika kila jambo tutakaye nena kinyume juu ya mwana wa Adamu tutasamehewa. Lakini kumkufuru Roho wa Bwana hautasamehewa katika ufalme huu na katika ufalme unayokuja. Maana ya kwamba hata katika ufalme wa Mungu hautaingia, maana ulimpinga Roho Mtakatifu, na yule Roho ndiye atakayeinua watu wote, atakayefanya kazi kuenda kuwafufua waliokufa na kuenda kuwafufua wote waliokuwa wamepooza wapate uzima. Na ukimnena kinyume au inaonyesha kwamba hapa neno limesema ya kwamba hautasamehewa katika dunia hii na hata katika ufalme ujao hautasamehewa. Sasa inabidi mimi kama mimi mwanadamu nijiangalie mahali penye ninatoka, mahali penye ninaenda, Mungu anasema nini katika maisha yangu. Wacha tuone dhambi nyingine ambayo Bwana atakuwa anaweza kuambia kwamba hautasamehewa. Maana wanadamu wanajifariji wakisema, mimi hata kama ulinikosea sitakusamea, tutasameheana kule mbinguni. Wacha tuone neno la Mungu Yesu Kristo, maandiko inasema kwamba inawezekana mtu akifa wewe usipomsamea kuna hatari yoyote machoni pa Mungu wala hapana. Lakini tuone maandiko inasema nini juu ya maisha yetu, juu ya kanisa, juu ya watakatifu, juu ya wote wanaomwamini. Tuone ya kwamba Mungu anasema nini katika hao watu. Na nipatie kitabu cha Mathayo na Mathayo 6 mstari mdogo wa 14. Tuone Bwana anasema nini katika watu tena. Maana tumeona ya kwamba kuna dhambi ambayo kumkufuru Roho wa Bwana hautasamehewa katika hii dunia na katika dunia ijayo. Inaonyesha ya kwamba hakuna msamaha kumpinga Roho, kumpinga Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe unaweza samehewa, lakini nataka nikwambie kwamba wewe ukimkataa Yesu Kristo ya kwamba hafai ndani ya maisha yako katika hii dunia, umepata hasara, na zaidi ya yote utapata hasara kuonyesha ya kwamba hakuna ufalme ambayo utakayekuja. Maana huyo mwenye umempinga, Biblia inasema baada ya hayo, Ufunuo Yohana 7:9 anasema baada ya hayo nikaona katika mkutano mwingi usiohesabika kama mchanga wa bahari, kabila na jamaa na kila lugha yote imekaa katika kile kiti cha enzi. Mwana wa Adamu amekaa katika kile kiti, anatoa hukumu katika wote, katika mataifa yote. Sasa inasema ya kwamba haijalishi umemkubali, umempinga hapa, lakini kuonyesha kwamba ukimkataa mahali hapa, kuna wakati unakuja lazima ukiri. Na maandiko inasema kila koti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Sasa ingekuwa heri tarajia kufanya waraa uamuzi ulio wa maana ndani ya maisha yako, pate msamaha wa dhambi, ndiposa njia zako zikakuwe na amani. Wacha tuone dhambi nyingine ambayo unaweza fanya ukose kusamehewa katika ufalme. Unatarajia wewe ni nabii sijakataa, wewe ni apostle sijakataa, wewe ni mtumishi sijakataa, wewe umejiwekea majina, hata wamekuwekea majina makubwa makubwa, lakini kuna dhambi ambaye nataka nikujulishe kwamba ukifanya hiyo dhambi kama iko ndani ya maisha yako, weka chini tools, enda katika mambo mengine, kwa maana unajitaabisha bure. Hakuna thawabu ambayo unaenda kupata kule katika mkono wa Kristo. Soma tuone
Mathayo 6:14.
anasema nini.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Hapa neno la Mungu linasema, na ni Yesu mwenyewe anasema, kwa maana tukiwasamea watu dhambi ama makosa yao,
na Baba wenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
maandiko inasema ya kwamba na Baba wetu wa mbinguni atatusamea. Malizia tuone.
14 15.
Endelea. Endelea.
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Bali msiposamea watu makosa yao,
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
wala Baba yetu hata tusamea sisi katika ufalme unaokuja. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa maana mkiwasamea watu makosa ambayo wanaowakosea, dhambi kila mwenye mtu anakutendea, Hapa Biblia inasema ya kwamba ukimsamehe mwenzako katika hii dunia, Biblia inasema ya kwamba na ni Yesu mwenyewe ndiye anazungumza pamoja na wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba katika hii dunia yote kuna mambo ambayo utakayofanya ukose kusamehewa, lakini kuna dhambi ambayo ukifanya unaweza samehewa, lakini kuna dhambi ambayo hauwezi samehewa. Kwa kutokusamea mtu maovu ambaye amekutendea, au kutokusamea mtu dhambi ambaye amekukosea. Sasa hii picha inaonyesha kwamba kumbe mimi kama nimekosewa na mtu, Biblia inaniambia kwamba niwe na moyo wa msamaha ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, ndipo Baba wa mbinguni naye akanisamehe dhambi zangu. Maana Biblia inasema nyinyi waovu mnawatendea watoto wenu maneno yaliyo ya amani, mbona mimi Baba wa mbinguni sitawatendea? Sasa hapa picha inasema ya kwamba kama nasi tukiwasamea watu makosa ambayo wanayotukosea, Bwana wa mbinguni ama Baba wetu wa mbinguni atatusamea maovu yetu, atatusamea dhambi zetu katika na shida tunayopitia, Bwana atatusamea. Sasa kitu iliyopo, tuwe watu wa msamaha katika ndani ya wenzetu, katika ndani ya makanisa, katika ndani ya maisha, katika ndani ya jamii, mpaka kijiji ambayo unayoishi, mpaka katika kanisa na waumini wako, uwe na moyo wa msamaha, uwasamee wote, ndiposa Bwana wa amani mbinguni Yesu Kristo atakaporudi katika mwaliko wake na utukufu wake, wewe utaingia bila kupingwa. Lakini usipofanya hivyo, nataka nikwambie, wajitaabisha bure, hakuna mahali penye utaenda. Unajifariji bure, hakuna mahali penye nitaenda. Wacha neema ya Kristo ikutawale, ikulinde ndani ya maisha yako. Kristo akubariki, uwe na moyo wa msamaha ndani ya maisha yako. Ndiposa Bwana anasema hiyo dhambi mbili inaonyesha ya kwamba usiposamea mtu makosa ambaye amekukosea, Baba wa mbinguni hatakusamea. Na zaidi ya yote, ukimkufuru Roho hautasamehewa. Nataka niseme na wale ambao wanayosema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, Yesu si Mungu, hao watu ndio kuonyesha kwamba katika ufalme unaokuja Yesu atawakataa. Maana Biblia inasema yeye ndiye Baba, amepewa mamlaka kuwahukumu wote wenye dunia, na ni Yesu Kristo. Hakuna nabii mwingine ambaye ako juu ya Yesu Kristo. Hakuna mtume yeyote ambaye ako juu ya Yesu Kristo. Hakuna mauti ambaye iko juu ya Yesu Kristo. Yeye ni mwingi wa rehema na yeye ni Baba wa amani, Mungu mwenye nguvu, anaweza kila jambo. Mahali uliko, kuwa ndani ya Kristo, Yesu anakupenda. Kuwa na moyo wa msamaha ndani ya maisha yako, utasamehewa. Wacha nikuombee. Katika jina la Yesu nakushukuru Bwana katika neno lako. Neno lako mtakatifu umelituma katika mioyo yetu. Umelituma katika watakatifu wote wanaokuamini ya kwamba wewe ni Bwana. Tazama Bwana, umetuonya ya kwamba sisi hatuna mioyo ya msamaha ndani mwetu. Lakini katika jina la Yesu Kristo siku ya leo tumesikia sauti yako. Wacha neema yake ikatutawale ukatutakase. Nguvu zote zilizokuwa zimeshika mateka maishani mwetu tukapate kusamehewa. Laana zote zikapate kushindwa. Tuumbie moyo wa nyama katika ndani mwetu. Msikilizaji ambaye amesikia Bwana Yesu namweka kwako. Wacha mtakatifu kamuumbie moyo wa nyama. Moyo wa jiwe ndani mwake ikapate kushindwa. Mtawale ukamuinue kwa maana ni Bwana. Shetani na kazi yake na akapate kushindwa. Izidi kukaa pamoja nasi, zidi kutuelimisha katika mafundisho. Mungu wetu, asante Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba.